بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى nakumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tunaendelea na darsa katika tafsiri ya sura tukufu tuliyoianza siku ya jana, ambayo ni suratu Al-Baladi. Tukaishilia katika siku ya jana katika aya ya 13 inayosema faku raqaba, faku raqaba, ikiwa aya mbili nyuma yake Allah tabarak wa taala anasema falaqtahama al-aqaba. Kwa nini asikipande kilima? Kwa nini mwanadamu huyu asikipande kilima? Kisha akasema wama adraka mal aqaba, na ni kipi ambacho kitakufanya wewe ujue kilima hicho ni kipi? Akiwa ana maana kama wanavyosema ulama wa tafsiri, ni kitu gani ambacho kitakujulisha wewe ni zipi tabu za akhera, na ni kitu gani ambacho kitasaidia kuzivuka na kuziepuka tabu hizo. Ndiyo maana wama adraka mal aqaba, kipi ambacho kitakujulisha mashaka hayo ambayo umeambiwa ukipande kilima na kilima kinapandwa kwa mashaka na tabu. Kipi kitakujulisha ni yapi hayo mashaka na tabu, na ni kipi ambacho kinasaidia juu ya kuyaepuka hayo? Wama adraka mal aqaba, kipi kitakujuza nini aqaba, na ni yapi yanayosaidia kuvuka aqaba? Na istifhamu hii wanasema ulama, alistifhamu litashwiq, yani istifhamu hii, ulizo hili linakujenga wewe uwe na shauku ya kutaka kujua. Wama adraka mal aqaba, istifhamu hii litashwiq. Fakku raqaba ni kumwacha huru mtumwa, ndio jawabu yake. Kwa hiyo tuliashiria katika aya hii kwamba Allah tabaraka wa taala anasema kile ambacho kitamsaidia mwanadamu kuepuka hayo mashaka na mazito ya siku ya kiyama, fakku raqaba, ni yeye kumwacha huru mtumwa. Fakku raqaba ni kumwacha huru mtumwa. Kisha wakasema wanawazuoni wetu wa tafsiri ya Quran kwamba kumwacha huru mtumwa kunagawika katika magawanyo makuu mawili. Gawanyo la kwanza ni kumwacha huru mtumwa kwa maana uko naye ukamwacha huru, daima ukawa uko naye katika milki yako, ulikuwa ukimiliki, au alikuwa katika milki ya mtu mwingine ukaenda kumnunua kisha ukamwacha huru. Hii yote ni fakku rakaba, kumwacha huru mtumwa. Au fakku rakaba kwa maana kwenda kumkomboa Mtu aliyetekwa. Mtu aliyetekwa ukaenda ukamkomboa kwa thamani kubwa kabisa, kisha baada ya kumkomboa ukamwacha, ukataraji malipo ya kwenda kumkomboa ndugu yako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aina ya pili ambayo wanahitaji ahlul ilm katika kumwacha huru mtumwa au kumwacha huru mateka ambaye kwamba ametekwa, kisha maadui wakaweka thamani kwamba mkiwataka watu wenu hawa basi kuna malipo ambayo yatakikana yaingie katika akaunti zetu. Mathalan, akatokea mtu mmoja katika Uislamu akaenda akatoa kima kile cha pesa na mali, alafu wakaachwa huru hawa. Huyu naye amefanya tafkik au fikaka al-asir, amemwacha huru mateka aliyekuwa yuko mikononi mwa maadui, na yeye pia amemwacha huru mtumwa. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au it'amun, au kulisha, au it'amun, au kulisha, fi yawmin dhi masghaba, katika kipindi cha masiku yenye njaa kali. Kwa hiyo ambaye atalifanya hili, huyo naye ameupanda mlima. Au it'amun, au akalisha. Na au hapa ni au litanwi', kwamba imma amwache huru mtumwa au asilifanye hilo akalifanya hili. Ndio maana au hapa inaitwa au litanwi', kwa kuleta aina kwamba ima amefanya aina hii au afanye aina hii. Au it'amun, au alisha chakula, fi yawmin dhi masghaba, katika siku ya njaa kali. Yawm dhi masghaba, yani yawm dhi majaa shadida, siku ambayo watu wamekumbwa na njaa, wamepatwa na njaa kali, ya ima mavuno mwaka huo hayakutoka, mahindi hayakutoa, kikapita kipindi cha njaa, akatokea kuna mtu ana uwezo wa kuwalisha watu, akawasaidia watu, akawapa watu vyakula wakala, katika kipindi ambacho chakula kinauzika kwa bei ya juu kabisa, kwa kuwa chakula kimeadimika. Akatokea mtu akawa anawasaidia binadamu wenzake, anawanunulia, anawapa, au anayo ghala ya vyakula vyake akawafungulia watu wakala bure. Au it'amun, au kulisha chakula, fi yaumin dhi masghaba, katika kipindi na masiku ya njaa kali. Akamlisha nani? Yatiman dha maqraba, akamlisha yatima. Yatiman, akamlisha yatima dha maqraba, mwenye ujamaa naye, yatima mwenye ujamaa, kwa maana yatima ambaye ana mafungamano naye ya nasaba na kiukoo. Kwa hiyo kipindi hiki cha wakati mgumu akamsaidia huyu yatima, akapata katika kumsaidia yatima mwenye sifa hizi ujira mara mbili, fadhila ya kutoa sadaka na fadhila ya kuunga udugu. Kwa kuwa aliyemsaidia ni yatima, kwanza analipwa kwa sadaka aliyoitoa. Pili, huyu yatima dha maqraba, ana ujamaa naye, mtoto wa mjomba wake, mtoto wa baba yake, mtoto wa shangazi yake aliyefiwa na baba yake, mtoto wa dada yake aliyefiwa na baba yake. Yatiman dha maqraba, akamlisha yatima dha maqraba, mwenye ujamaa, yani mwenye ujamaa na huyu mtoaji au mlishaji. Na bila shaka sadaka unayoitoa kwa jamaa yako si sawa na sadaka unayoitoa kwa mtubaki. Mtubaki unalipwa mara moja, lakini ukimpa jamaa yako sadaka unalipwa mara mbili, ujira wa tendo lile la kutoa sadaka na ujira wa kuunga udugu, sababu udugu unaungwa na vingi, miongoni mwa hivyo ni kumsaidia jamaa yako na ndugu yako.
Kwamba lile linamkaa katika moyo wake, huyu amenijali, huyu amenithamini, huyu ameniona mimi kuwa ni wake mtu. Kwa hili linamfanya awe na mahaba na wewe, na hayo ndiyo yanayotakikana kwa ndugu, wapendane wao kwa wao. Kwa hiyo anapotoa mtu sadaka kumpa ndugu yake ni sadaka, lakini wakati huo huo ni silatu rahim, kuunga udugu. Ndiyo maana ilipoteremka ile aya ya Allah tabarak wa taala katika sura Ali Imran, Allah akasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Hamtoupata wema wala hamtoufikia wema, hamtoipata pepo mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Iliposhuka hii aya, sahaba baba yake Anas wa kufikizia Abu Talha Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tumesikia umeteremshiwa aya ya Allah inayosema lan tanalu albirra, hamtopata birra kwa maana ya wema au uchaji, wengine wakasema pepo, mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Mimi ya Rasulullah, katika mali ambazo nazipenda mno, miongoni mwa mali zangu bayruha. Bayruha ni bustani yangu ya matunda, shamba langu la matunda ambalo liko jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake shamba hilo la matunda kuna kisima kina maji matamu kuliko visima vya mji wa Madina. Shamba langu hilo ya Rasulullah, shamba langu hilo ya Rasulullah, nimekupa wewe, nimelitoa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, nimeliweka fi sabilillah. Tazama uliweke wapi ya Rasulullah, majukumu ya hayo yako kwako, wapi uliweke liko kwako hilo ya Rasulullah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje huyu sahaba radhiallahu anhu. Kwanza akampa maneno ya kumshajiisha kwa tukio ambalo amelifanya, kwa mfano mwema aliyouonesha. Akamwambia bakhin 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 malun rayih. Neno bakhin bakhin wako katika washereheshaji wa hadith wanasema maana yake ni kalima tuqalu fi tashji', ni neno ambalo husemwa kumshajiisha mtu na kumpongeza. Hongera, hongera Abu Talha. Malun rayih, hiyo ni mali, hiyo ni mali ambayo yatarejea kwako manufaa yake, yatarejea kwako manufaa yake. Hivyo ij'alha fil aqrabin, itoe mali yako hiyo wagawie ndugu zako wa karibu, wagawie jamaa zako. Mtume anamwambia Abu Talha, wagawie jamaa zako, wamegee jamaa zako. Abu Talha radhiallahu ta'ala anhu akawagaia jamaa zake wa karibu. Katika aliowapa ni watoto baba zake wadogo, watoto baba zake wakubwa, kama ilivyokuja katika riwaya. Kwa hiyo ni sadaka ameitoa Abu Talha, wakati huo huo ni silatur rahim, kwa kuwa Mtume alimwambia alayhi salatu wasalam, igawe kwa jamaa zako wa karibu, ij'alha fil aqrabin. Kwa nini? Kwa sababu katika hilo atapata ujira mara mbili Abu Talha al-Ansari, ujira wa kutoa sadaka, ujira wa kuwaunga jamaa zake wa karibu na kuwaunga ndugu. Ndugu huungwa na ziara, ndugu huungwa na ziara, kuwatembelea, ukienda kuwasalimia, ukienda kuwajulia hali, hukuwapa chochote, lakini umekwenda asalamu alaykum, hali zenu, mnaendeleaje, vipi wana hawajambo, vipi baba naye mzima, haya akirudi shamba mwambieni nimepita namsalimia, kisha washika tariki waondoka zako. Hili launga udugu, hili launga udugu. Kadhalika udugu unaungwa kwa kutoa, kwa kutoa. Ukawapa. Yuko ndugu anaungwa kwa kumpa, yuko ndugu hana haja umpe, hana haja umpe, hana haja na wewe umpe, lakini kule kumtembelea, kumjulia hali. Kuna ndugu mwingine hana haja hayo, ana haja umfyekee, umlimie, umpigie deki. Haya yote ni ya kuunga udugu kama walivyotaja ahlul ilm. Kwa hiyo yatiman dha maqraba, akamlisha na akampa yatima, yatima ambaye ana ujamaa na yeye, dha maqraba, mwenye ujamaa, yani mwenye ujamaa na huyo anayetoa. Akawa amekusanya baina ya fadhila za kutoa sadaka Kadhalika akawa amekusanya pia fadhila ya kuunga udugu. Yatima ni nani? Wanawazuoni wa Kiislamu, fuqaha Kiislamu, yatima amezungumzwa kwamba yatima ana sifa zake. Wakasema ulama, alyatim, yatima man mata abuhu, ni yule aliyefiwa na baba yake, kabla an yablugha, kabla ya kufikia rika la baligh. Akisha baligh tu uyatima umeondoka. Kwa hiyo yatima ni aliyefiwa na baba kabla ya kubaligh, akisha baligh uyatima umeondoka. Lakini muda wa kuwa hajabaligh, basi huyo ni yatima kwa kuwa amefiwa na baba yake, sawaan kana dhakaran am untha, ya imma awe ni wa kiume huyo mtoto, ya imma awe ni wa kike huyo mtoto. Kafiwa na baba yake, kafiwa na baba yake, hajabaligh bado, huyo ni yatima. Huyo ni yatima. Na yatima katika wadudu na wanyama, wanasema ulama, ni kinyume na mwanadamu. Yatima katika wanyama ni yule aliyefiwa na mama yake, ni yule aliyefiwa na mama yake. Kwa hiyo yatima ni kwa yule aliyefiwa na baba yake katika watu na binadamu. Kwa kuwa anapofiwa na baba yake huyu, wanasema ulama, lam yakun lahu kasibun min alkhalqi yaksibu lah, anakuwa hana wa kumchumia. Baba yake ndiye alikuwa akitoka akaenda kumchumia, leo wa kumchumia hana. Kwa hiyo pale alipofiwa na baba yake ndipo alipokuwa yatima. Ama wanyama huchumiwa na mama zao, wanyama huchumiwa na mama zao. Kwa hiyo yatima katika wanyama ni yule aliyefiwa na mama yake, si yule aliyefiwa na baba yake. Anasema subhanahu wa ta'ala, yatiman dha maqraba, akamsaidia yatima dha maqraba, mwenye ujamaa, mwenye ujamaa. Yatima mwenye ujamaa kama tulivyotangulia kusema, ndani yake hupatikana mawili, ndani yake hupatikana mawili, hupatikana sadaka, kadhalika hupatikana suala la kuunga udugu. Kwa hiyo yule yatima au yule ambaye kwamba atajumuisha sifa mbili hizi, akawa anao yatima alafu akawa anao ujamaa, basi kumpa huyu wanasema ulama ndio katika kule kukipanda kilima, kukipanda kilima, hasa hasa utakapokuwa unampa fi yaumin dhi masghaba, katika kipindi cha njaa kali, kusi. Wanasema kusi amewaingia watu mifukoni, watu hawana kitu. Basi wewe baba, wewe mwanamme, unaona mazingira hayo magumu, vipi yule mwanamke aliyeachiwa mtoto? Vipi hali ya yule mwanamke aliyeachiwa watoto na hana wa kuwachumia? Basi kutoa katika kipindi kama hiki kuwapa hawa ni sawa na kupanda kilima. Kuna shida, kuna tabu, lakini malipo yake ni makubwa sana, malipo yake ni makubwa sana. Yatiman dha maqraba. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala katika aya ya 16, au miskinan dha matraba, au miskinan, au akampa miskini, au akamlisha miskini. Miskini ni maskini. Maskini ni nani? Wanasema wanawazuoni, huwa alladhi la yajidu qutahu, masikini ni yule ambaye hana chakula wala hana cha kuwalisha watoto wake, huyu ni maskini. Au miskinan, au akamlisha maskini katika kipindi hicho cha njaa kali, ya fi yaumin dhi masghaba, katika hicho kipindi cha njaa kali. Au miskinan, au akamlisha maskini dha matraba. Dha matraba nini matraba? Dha matraba, mwenye matraba. Au akamlisha maskini dha matraba, mwenye udongo. Maskini mwenye udongo ni upi? Wanasema ulama, maana yake annahu miskinun laisa biyadaihi shay'un illa turaba, maskini mwenye udongo, kwa maana hana anachokimiliki huyo zaidi ya mchanga na udongo. Kama ana nyumba yake, anamiliki kipande cha ardhi, mchanga nao, je akapika mchanga? Hawezi akapika mchanga. Je akala udongo? Asile udongo. Anamiliki udongo tu huyu, hana cha kukila, ni nyumba yake na udongo wake. Au maskini mwenye udongo na mchanga. Au miskina dha mataraba. Mataraba wanasema ni makanu turab, sehemu ya mchanga inaitwa mataraba kwa lugha ya Kiarabu, mataraba. Kwa hiyo inakuwa ni masdar mimi, mataraba, makanu turab, sehemu yenye mchanga na udongo. Au miskina dha mataraba, au maskini mwenye mchanga tu au udongo. Wanasema ulama, wa ma'lumun, na ni jambo lenye kufahamika, annahu idha qila 'ani rajuli, kwamba ikisemwa kuambiwa mtu laisa indahu illa turab, huyu hana zaidi ya mchanga. Ikisemwa kwa Waarabu juu ya mtu fulani kwamba fulani Ana nini zaidi ya udongo aliokuwa nao? Au fulani ana nini zaidi ya mchanga? Falmaana, wanakuwa na kusudio annahu faqirun jidda, kwamba huyo mtu ni fakiri mno, fakiri mno. Laisa indahu ta'am, mtu huyo ameambiwa kwamba hana zaidi ya mchanga, kwa maana hana chakula. Walaisa indahu kisa, wala hana mavazi. Walaisa indahu mal, wala hana mali. Fahuwa miskinun dhu mataraba, yeye ni maskini mwenye mchanga tu, hana chengine anachokimiliki. Kwa hiyo kamlisha huyu fi yaumin dhi masghaba, katika kipindi cha njaa kali. Huyo atakayefanya hayo, huyo ndiye ambaye kwamba amekipanda kilima ambako Allah amemwambia akipande. Falaqtahama alaqaba, kwa nini asikipande kilima? Kwa nini asisaidie wakati wa njaa kali? Kwa nini asisaidie wakati wa shida zimewajaa watu? Wewe wahitajia, watu wako wahitajia, lakini kadhalika unamwangalia mwenzako aliyekuwa anahitajia zaidi, ukawa na mazingira magumu mithili ya mazingira ya anayeambiwa akipande kilima. Falaqtahama alaqaba wama adraka ma alaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan nani dha matraba. Haya ndio anayosema Allah katika Qur'an.